Asante Maria. Nafikiri nianze na hiyo ya mwisho ya kesi ya ugaidi.
Ndio.
Tumefika mahali ambapo hizi kesi hazina thamani tena kwao, hawawezi tena wakazitumia kwa manufaa.
Ndio.
Kuna kijana wetu wa chama Songwe anaitwa Mdude Nyagali
Ndio.
ambaye amekaa jela muda mrefu tu, miaka mingapi sijui. Na kabla ya jela kwa kutengenezewa kesi ya madawa alishatekwa nyara, akateswa na usalama wa taifa, wakamfanyia kila aina ya nini. Lakini kelele za hizi za mitandaoni na mikutanoni na wapi zimemtoa Mdude Nyagali jela.
Ndiyo.
Mashehe wa Uamsho wamekaa magereza muda mrefu sana, hawajatoka kwa sababu ya huruma za Samia Suluhu Hassan kama wao wanavyodai, sio kweli. Wametoka kwa sababu ya kelele zetu. Sisi ndio tumewatoa gerezani. Imekuja kuwa ishu kubwa ya kisiasa, kila mtu anazungumza mashehe wa Uamsho, Samia Suluhu Hassan akasalimu amri. Sasa mwenyekiti, kushtakiwa kwa ugaidi au kwa kosa lingine lote la nimesema kabla hawajamkamata na nilipozungumza naye kabla hajaenda Mwanza, tulikubaliana kwamba kutoka sasa kiongozi wetu yeyote atakayekamatwa hatutaenda kumwekea dhamana, hatutaenda kuwaambia tumeleta nini barua ya dhamana, hatutafanya hiyo kazi. Wataamua wao wamwachie au wasimwachie. Wakimwachia kwa dhamana wakasema njoo wiki ijayo au wiki mbili au mwezi ujao, hataenda. Wakimpeleka mahakamani hataomba dhamana, itabidi hakimu aamue wanataka akafungwe ili kelele dunia nzima ipige kelele au la. Na akiachiwa tunarudi Mwanza kwenye kongamano la katiba. Kongamano la katiba la Mwanza lazima lifanyike. Tutatoka Mwanza tukishafanya kongamano. Sasa kwa hiyo na hii vita ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa sababu hawa watu hawana janja nyingine. Wameanza vibaya. Wangekuwa werevu wangeanza angalau kuzungumza na sisi. Lakini wanafikiria kwamba wanaweza wakashinda hii vita kwa ku isolate chama kikuu cha upinzani chenye wanachama milioni 7. Wanajidanganya sana, wamejidanganya sana.
Sawa.
Sasa nimesikia hoja ya Thabit kuhusiana na uwekezaji na kuhusiana na masuala ya kidiplomasia.
Ndiyo.
Uwanja wa kidiplomasia ni muhimu sana katika mapambano ya aina yoyote yale, hasa hasa mapambano ya kidemokrasia kama haya. Mojawapo, ANC ya Afrika ya Kusini haikuingia madarakani kwa sababu ilishinda vita ya msituni na makaburu. Actually hawakuwahi kufanya nini? Kupose a military threat. ANC iliingia madarakani kiasi kikubwa kwa sababu za mass mobilization, kuliamsha nchi nzima, na pili kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya kidiplomasia, hali ya kisiasa ya kimataifa. Wamarekani waliokuwa na vitega uchumi vikubwa zaidi Afrika ya Kusini kuliko nchi nyingine yoyote, mwaka 86 Congress ikapitisha azimio la sheria ya kuweka vikwazo vya uchumi kwa Afrika ya Kusini. Ronald Reagan rais akaiwekea veto.
Congress ikai override hiyo veto by 2/3, wakasalimu amri. Ndani hakukawa wameamua kuweka vikwazo vya kiuchumi. Na of course tatu walishindwa vita Angola, waliokuwa wameikalia kwa muda mrefu, walivyopigwa na wa Cuba Cuito Cuanavale na Northwest kwenye mpaka na Namibia, wakasalimu, ikawa hakuna nini, hakuna namna. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba international struggle ni muhimu sana. Hawa mabalozi wanakusanya habari sana za kila kinachoendelea katika nchi. Tuna wajibu wa kuwaeleza mabalozi na kuzieleza nchi zao. Na mimi nimetoka kuzungumza na nini na watu wa State Department sasa hivi, na saa 5 usiku kwa saa za hapa nazungumza na Al Jazeera. Ni muhimu kutengeneza international diplomatic and political pressure na international economic pressure. Hii serikali muflis ya Samia Suluhu Hassan haihitaji vikwazo vya aina budi wa Wizara ya Mambo ya Nje.
Haikuzungumzwa hiyo. Ehe.
Aha, walifurahi sana na wakasema kwamba Liberata Mulamula anafahamu hali ya kimataifa, na kwa hiyo atamweleza rais asifanye mambo ya kijinga kama ya yule tuliyeambiwa ana faili Mirembe. Sasa kwa haya ya jana na ya leo, Liberata Mulamula atawaambia nini marafiki zake wa EU? Liberata Mulamula atawaambia nini watu wa nani wa Marekani na wa Canada na nchi za G20? Anaweza akawaambia chochote wa China, wa China sijui wana, lakini atawaambia nini hawa ambao wanawategemea kwa misaada ya kujenga vyoo, kwa misaada ya kuweka miradi ya umeme ya REA, kwa kujenga barabara za vijijini na miradi ya maji? Atawaambia nini? Kwa ile diplomatic capital iliyopatikana kidogo baada ya kumuondoa Kabudi na kumweka Liberata Mulamula, na kauli zile za mwanzo za uongo uongo zile zilimpatia sifa sifa, gone. Tunarudi sasa kwenye kutengwa kimataifa, na tayari nimesema nimetoka kuzungumza na State Department, nimewasiliana, nafikiri sijui mmeona ile statement ya IDU na dua ya mchana wa leo. Katika hii kati ya kesho na mwishoni mwa wiki nazungumza na wabunge wa Ulaya. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Mimi si hii
Wewe una support kwamba kama pressure ile international pressure iendelee kuwepo ikiwemo hiyo
Hiyo sio iendelee kuwepo, iongezeke.
Sawa sawa.
Iongezeke namna ya kuwafanya hawa watu waache ujinga na tupate katiba mpya ni kuhakikisha kwamba tunazungukwa na dunia inayotuhoji maswali, inayotuzomea. Na vile vile ndani ya nchi tujenge nguvu ya umma itakayohakikisha kwamba hawapigi chenga this time.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda vizuri. Hiki kitendo cha jana na leo kuliko kingine chochote, hiki ndio kinaielimisha dunia juu ya sura halisi ya Samia Suluhu Hassan na serikali yake kuliko kauli 1000. Kwa wala msiwe na wasiwasi. Nimesikia kuna maneno, kuna mtu anasema vyama vingine viingie, tusiachie Chadema peke yake, na ni hayo maneno ni mazuri sana. Lakini kwa nini hatujiulizi hivi, kwa nini havijiingizi? Hivi kwa nini UDP au TLP au NAREA au kile cha nani kile
Cha nana.
Vile vyama vyao vile vile vyama vyao vile. Tunapozungumza vyama vingine viingie kwenye huu mjadala, ni vyama vipi hasa?
Ni vipi hasa?
ACT?
ACT maybe, lakini sasa ACT wataingiaje katika mazingira haya ya hii ndoa mpya na kina Samia Suluhu Hassan Zanzibar?